السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله الذي نحمده ونستعينه ونستغفره ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله ومصطفاه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن سار على نهجه وسار على دربه وتمسك بسنته إلى يوم الدين. فأيها المؤمنون، أوصيكم سبحانه وتعالى بتقوى الله سبحانه وتعالى، ولقد فاز المتقون. يقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Allah tabarak wa taala, sambamba na kuziomba sala na salamu za Allah zimfikie kiongozi wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ahli zake na masahaba zake kiram, na kila atakayeshikamana katika utaratibu wake na ikawa hiyo ndio njia yake ya maisha mpaka siku ya mwisho. Tumuomba Allah tabarak wa taala kwa hisani yake na fadhila yake atujumuisha katika kundi hilo. Ndugu zangu Waislamu, tuhusiana kumwogopa Allah tabaraka wa taala. Hakika wamefanikiwa kwa ulimi, kwa maelezo ya Allah tabaraka wa taala, wale waliojitahidi kumcha Allah tabaraka wa taala. Na huu ni wasiyatul awwalin wal akhirin, wasia ambao amehusiwa umati zilizokuwa kabla yetu, na utabaki wasia huu mpaka wa ndugu na jamaa watakaokuja baada yetu. Fa ya ibadallah, enyi waja wa Allah, ha nahnu qad manna Allahu alaina ببلوغ العشر من ذي الحج خير أيام العمل الصالح، وها نحن في يوم عظيم من أيام الله سبحانه وتعالى، هو يوم نحر ويوم الحج الأكبر، وهو أفضل الأيام السنة، ويتلوه أيام التشريق كله، عيد أهل الإسلام. Ndugu zangu Waislamu, hakika Allah tabaraka wa taala kwa fadhila yake na hisani yake ametuchagua katika wengi kutufikisha katika masiku haya ambayo tunayakamilisha leo, masiku 10 bora kabisa, kama alivyoeleza Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba ni masiku bora kutokana na jambo la kheri likifanyika katika masiku hiyo linakuwa lina thamani kubwa kuliko masiku mengine yoyote. Na leo alhamdulillah tunajikuta tena Allah tabarak wa taala hatukufikisha katika siku ya 10 kabisa, afdhalul ayyam, bora ya masiku kabisa, siku ambayo hii ni siku ya kuchinja, wa yawmu hajjul akbar, na ni siku ya hija kubwa, wa huwa afdhalul ayyami sana, nayo ndio siku bora ya mwaka. Lakini sambamba na hilo, Allah tabarak wa taala akatuambatanishia na siku hizi masiku mengine matatu ambayo inakuja ni kesho na kesho kutwa, ikifahamika kama ni ayamu tashrik. Kwa kule Arabuni kwenye jua kali, badala ya kubanika nyama kwenye nyasi na badala kwenye kuni, wanabanika nyama zao kwenye jua, masiku ya kuanika nyama. Yote haya masiku manne kwa ujumla wake katika Uislamu yanafahamika kwamba ndio masiku ya Eid. Imepokea Uqba ibn Amir radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Uqba ibn Amir Allah amridhie, amepokea kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba Mtume amesema, inna yawma Arafa wa yawma nahrin wa ayyamu tashriq induna ahli al-Islam wa hiya ayyamu aklin wa shurbin. Rawahu Abu Daud wa Tirmidhi wa qala hadithun hasan. Kama Mtume sallallahu alaihi wasallam anatoa taarifa kueleza umma wake, hakika siku ya Arafa kwa maana ya jana, wa yawmu nahrin kwa maana ya leo siku ya kuchinja, wa ayyamu tashriq, na haya masiku matatu ya kuanika nyama, Iduna ahlul Islam, ni sikukuu yetu sisi Waislamu. Wa ayamu aklin wa shurbin, ni masiku ya kula na kunywa na kufurahi. Al-yawmu ya ibadallah, siku yetu ya leo waja wa Allah, yaumu dhikrin wa shukrin, siku ya kumtaja sana Allah na kumshukuru. Yaumu dhabhin wa nahrin, ni siku ya kuchinja. Wa aktharu a'malu al-hujjaj takunu fihi, na shughuli nyingi za mahujaji walioko hija zitakuwa leo ndio nyingi, wanashughulisha na mambo mengi. Nasallallahu tabarak wa taala an yataqabbala minna wa minhum, tunamwomba Allah tabarak wa taala atupokelee amali zetu na wenzetu walioko hija. Wa fihi hadhihi salatu alazim, na kwa ubora wa siku hii ndio Allah tabarak wa taala Mtume sallallahu alaihi wasallam akatutengenezea na sisi siku hii ya kuswali au tukao tunaswali katika siku hii tukufu. Wa baadaha, na baada ya sala, yatakarabuna lillahi ta'ala bidhahaya, ulimwengu mzima ukianza mahujaji na sisi pamoja tunaingia katika hamu muhanga mwingine ambao ni kwenda kumwaga damu. Fama adhamu fadlullah subhanahu wa ta'ala alaina, ulioje ubora wa fadla za Allah tabarak wa taala zilizoko juu yetu. Wama ashaddu rahmatan bina, na ulioje wingi wa rahma ya Allah kwetu sisi. An hadana ila ma yuqarribuna ilayhi, kwa kutuwafikisha na kutuongoza kuyaendea na kuyafanya yale ambayo yanamridhia yeye Allah tabarak wa taala, daiman wa abadan, siku zote na masiku yote na miaka yote. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar walillahi alhamd. Inna min asma ma'ani al-Eid ad-da'watu ila at-tauhid alladhi huwa haqqu Allah 'ala al-ibad. Na hakika maana kubwa ya kusudio la leo la msala wa leo ni kuwalingania na kuwakumbusha watu katika dawa muhimu ya kipekee kabisa ya kumpokesha Allah tabarak wa taala, ambayo ndio haki ya msingi na haki mama ambayo Allah tabarak wa taala anahitaji kutoka kwa viumbe wake. Kwa tahadhari min shirk wa tandid, na kutoa tahadhari kubwa watu wasifanye shirki na kumtengenezea Mwenyezi Mungu miungu mingine. Waliajili hadha, na kwa ajili ya ujumbe huu na message hii, yarfa'u al-ibadu aswatahum bitakbiri lillah, ndio wananyanyua waja sauti zao kwa vichwa vipana kumtangaza na kumtukuza Allah tabarak wa taala, liibadi biifradihi bitadhim, kwa kumpwekesha na kumtukuza yeye Allah tabaraka wa taala, kama alivyosema Mwenyezi Mungu subhanahu wa taala, qul inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamati lillahi rabbil alamin, waeleze wanadamu na Muislamu sema hivyo, hakika sala yangu, chinjo yangu mimi, uhai wangu kwa ujumla mpaka kifo changu viko kwa Allah tabaraka wa taala. Wa tauhidu wa ibadallah, natufahamu waja wa Allah, hakika kumpokesha Allah tabaraka wa taala hiya a'zamu alhasanati, hili ndio jema kubwa kuliko mema yote. Lakini wa shirkun, na kumshirikisha Allah tabaraka wa taala, hiya a'zamu sayiati, hili ndio dhambi baya na kubwa kuliko yote. Ndugu zangu Waislamu, ni lazima tujitahidi kumpokesha Allah tabaraka wa taala na kutomdhulumu haki yake, kama alivyosema inna shirka la dhulmun adhim, hakika shirki na kuiendea shirki ni katika dhulma kubwa ambazo waja wanamfanyia Mola wao. Ndugu zangu Waislamu, fa shirku billahi muhbitu lil a'mal, siku zote Muislamu ajua hili kwamba kumshirikisha Allah tabarak wa taala ni kujifilisi amali zako, kwani Allah tabarak wa taala atakufutia kila amali, wa mukhallidun li sahibihi fi an-nar, lakini unajisababishia wewe mwenye kufanya shirki kwenda kuishi maisha marefu katika moto wa Jahannam. Allah ameeleza innahu man yushrik billah, hakika si vinginevyo yule anayemshirikisha Allah, faqad harrama Allah alayhi aljanna, atambue kwamba Allah amemuharamishia kuipata pepo, wa ma'awahu an-nar, na makazi yake na mafikio yake itakuwa ni motoni, wa mali dhalimina min ansari, na madhalimu wote wanaomdhulumu Allah kwa kumfanyia shirki hawana atakayewasaidia au kuwaokoa.
Fala tarju biibadatika illa wajhu Allah, usitaraji kwa ibada unazozifanya chochote kwa mwanadamu yoyote isipokuwa kwa Allah tabaraka wa taala. Wala tarju biha, wala ustarajie kwa ibada zako hizi kujionyesha kwa watu, sum'atan wa shuhra, kutafuta kutambulika na kusikika na umashuhuri. Usifanye hivyo ndugu zangu Waislamu. La tadhbaha illa lillah, ikiwa unafanya ibada kuchinja basi ifanye kwa ajili ya Allah. Ikiwa kama ni kusali, swali kwa ajili ya Allah. Kama ni wema wowote basi uelekeze kwa Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu Waislamu, watajannabu shirk, jaribu kujiweka mbali na ushirikina bijamii anwahi, kwa sampuli zake zote. Wahdharu min atatayuri watashaumi watamaim, jaribu ndugu zangu Waislamu kujitenga na mambo ya tatayur, yani kujipa mikosi kwa kutumia ndege, tashaum kujipa mikosi, tamaim kujipandikiza maazima haya, wasihri wa madhahiru, na sihri na madhahiri yake yote, watu kuvaa milinga, watu kuvaa mapete ya kishirikina, mambo mbalimbali yale madhahiri ambayo yanaonekana yanaashiria ushirikina. Lazima Muislamu ajitahidi kuepukana na madhahiri hayo, ndugu zangu Waislamu. Wadhihabi lilarafin, na kwenda kwa wapiga ramli, walkahana, na makuhani. Allah ameshaeleza, wala yuflihu sahiru haithu ata, hatofanikiwa mshirikina mchawi vyovyote atakavyofanya, vyovyote atakavyofanya, vyovyote atakavyokwenda. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar walillahi alhamd. Ibadullah, waja wa Allah, laqad wa'adha rasulu sallallahu sahabatahu, hakika mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaahidi masahaba zake mauidhatan muwadda, mauidha ambayo ilikuwa magumu, kana kwamba anawaaga mtume sallallahu alaihi wasallam, kama jaa fi hadithi al-Irbad bin Sariya, kama ilivyokuja katika hadithi aliyosimulia al-Irbad bin Sariya, imepokewa na Ahlus Sunani. Masahaba wakamwomba mtume sallallahu alaihi wasallam awahusie. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawahusia kwa mambo makuu matatu. La kwanza, taqwa Allah, usikum bitaqwa Allah, na kuhusiani kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa taa wa sam'u wa taa, sio pili, jaribuni kusikiliza na mtii. Lakini nani wanaosikilizwa? Ulatul umur, viongozi wa nchi, viongozi wa dini wanakuelekezeni katika majambo yatakuleteeni kheri. Mtume sallallahu alaihi wasallam anahusia wafuasi wake wamtii, wasikilize viongozi wao wa nchi, wasikilize viongozi wao wa dini. Faman tamassaka, yoyote atakashikamana bila na wasia huu, naja, atafanikiwa. Waman tanakaba anha halaka, na ataka kwenda kinyume na usia wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ajue ataangamia. Hususan inda huduthu alfitani wa shubuhat, na hasa katika vipindi vile ambavyo fitina zinaamshwa, fitina zinachochewa, wa shubuhat, na mambo ya shubuhat yanachochewa katika miji ili kuwaleta kizaazaa katika maisha ya wanadamu na maisha ya nchi. Watakathuru mughriyati, na wakakithiri wadanganyifu katika pande za siasa na mambo ya dini, wa shahawati, na mambo ya shahawati yakawa maradhati yako wazi, muziki, masrahiyati mbalimbali yakawa yako wazi. Huu ni wakati wa kujaribu kumwogopa sana Allah tabaraka wa taala. Faawsahum bitaqwa Allah subhanahu wa ta'ala, Mtume akawahusia wamuogope sana Allah tabaraka wa taala na wajaribu kusikiliza maelekezo yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini si hivyo, Mtume sallallahu alaihi wasallam akahusia watu walazimiane na taa, miongoni mwa hayo ni sala. Watu wasipuuze sala, fa innaha imadu din, huu ndio muhimili mama wa dini baada ya shahada. Lakini si hivyo, wenye kutoa zaka watoe zaka, wafanye wema wazazi wao, waunge udugu na jamaa zao, waonyeshe ihsani mayatima na watu wanyonge, amru bil ma'ruf, watu amrishe wema, wakataze mabaya, wasidhuriane wenyewe kwa wenyewe, wasifanye mambo machafu kama uzinzi na wengineo, na madhambi yote ambayo ni muubikati yanaangamiza maisha ya wanadamu. Ndugu zangu Waislamu, faqad awsa Allah subhanahu wa ta'ala bitaa, Mtume sallallahu alaihi wasallam alihusia sana hili jambo la taa liulati umur, Kwa viongozi bil ma'rufi, kwa wema, wakiamrisha wema wasikilizwe. La ta'ati al-makhluq fi ma'siyati al-khaliq, hakuna kumtii kiumbe wakati anamwamrisha anakuamrisha kumwasi nani? Lakini kama si jambo la kumwasi Allah, Mtume sallallahu alaihi wasallam anahusia viongozi wasikilizwe. Wa huwa aslu min usuli din, na huu ni msingi katika misingi bora na misingi mama ya Uislamu. Wa hatha alaiha fi hadithin kathira sayyidul anam, na amehimiza sana ili Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi nyingi. Fi min sadd abwab alfitan wal fawd, katika hili analenga Mtume sallallahu alaihi wasallam kuzuia mlango wa fujo na vurugu na amani kutoweka katika maisha ya Waislamu na maisha ya nchi yao, wal fitan, na kuzuka fitna mbalimbali, wa bimukhalafatihi dhihab al-amn wa intishar al-mihan, na watu wakikiuka wasia huu wafahamu watakuwa wamesababisha amani iondoke, lakini pia na mitihani itakuwa migumu. Sisi kwa watu wa Kigoma kumbukumbu hazijafutika matukio yaliyotokea Kongo, matukio yaliyotokea Burundi, Kimbari Rwanda. Muhanga ilikuwa ni watu wa Kigoma, waliona mengi, walisikia mengi, walitambua mengi, walishuhudia mengi. Si mambo ya kujifundisha au ya kurudia tena. Sisi tuwe ni sawasawa ni walinganiaji wa kuwaambia wenzetu yale tuliyoyaona, yale tuliyoyasikia, ugeni uliotufikia, madhara yaliyotokea katika jamii. Na mpaka leo kama wanavyozungumza wanafalsafa, hakika vurugu likitokea katika jamii athari yake inafutika baada ya miaka 100. Si hasara itakuwa ni majumba na barabara, la, hasara kubwa ni maharibiko ya akili za watu na nafsi zao. Jarimati zitakuwa ni ibahia, makosa ya kuuana, kunyang'anyana, kudhulumiana yatakuwa ni halali, kwa sababu watu washazoea kuuana, kumwagana damu, hawana jipya lolote wanaloliogopa tena. Mwanadamu anachokiogopa ni kifo. Akishakuwa na hofu ya kifo, anaogopa nini tena? Atafanya lolote wakati wowote na hakuogopi chochote. Sasa hili si jambo la kusogeza karibu katika maisha ya Waislamu. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akazuia mlango huu usifunguke kutokana na mabaya yatakayotokea baada ya hapo. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam waragaba fi ikramin wa tawqirin au ulatu al-umur. Mtume salama akawa asisitiza na kuwapendeza Waislamu wajaribu kuwasikiliza, kuwaheshimu viongozi, wa dua lahum, na kuwaombea dua za kheri, sio kuwalani. Ukimwombea kiongozi dua ya laana, hii laana itamrudia nani? Naye ni kiongozi wako, madhara yake yatakuwa kwako wewe. Lakini muombee kheri, awe mtu mzuri, ile athari za ule uzuri wake zinakuakisia wewe, zinakurejelea wewe. Ni kama vile baba kwenye familia akiwa ni mwema, wa kwanza kula matunda ya mama wake ni familia yake, ni watoto wake. Lakini baada ya hapo jirani na ndugu wanaomzunguka. Lakini baba akiwa mbaya, madhara ya kwanza ataanza nyumbani, lakini pia atakwenda kwa majirani na watu wanaomzunguka. Hakadha fi dini, na hivyo ndivyo dini inavyotuhusia. Tuwaombee wema, tuwaombee uzuri viongozi ambao watawale ni wabaya. Allah wape hisani au awafikishe kuyafanya yale yaliyokuwa ya kheri. Wa harama al-khuruj alaihim, na akaharamisha kabisa kuwaasi na kutokuwafanyia vurugu viongozi. Sallallahu alaihi wasallam. Wa tawjihi nasihatin laihim, kama una nafasi karibu na kiongozi kumpa nasaha birifqin, lakini kwa upole, wa sirrin, na kaa naye ndani, si kumtangaza katika nini vyombo vya habari. Unakaa barabarani, kiongozi huyu hafai, kiongozi huyu hafai. Aha, ili iwe nini? Nini kinachotokea baada ya hapo? Nini madhara ya hilo? Nini faida yake? Madhara yatakuwa ni makubwa zaidi kuliko mafaida. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akaufunga mlango huu, hata yakuna almuslimina yadan wahid, mpaka Waislamu wawe pamoja, mkono mmoja, pamoja na kiongozi, ili kuyalinda maslahi yao ya maisha. Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, isma'u wa atiu, wasikilizeni viongozi na muwatii. Fa innama alaihim ma humilu, msipate shida, hakika wao wataulizwa Mwenyezi Mungu juu ya majukumu waliojibebeshwa na Allah tabaraka wa taala, kuwatawalia watu wao na namna ya kuwafanyia kheri. Hili si la kwako. Wa alaikum ma humiltum, na nyinyi mtaulizwa ya kwenu ya kuwasikiliza na kuwatii. Mlisimama sawa sawa, hili ndio jukumu lako, linda jukumu lako, hili lingine mwachie Allah tabaraka wa taala, kama ilivyo riziki. Ndugu zangu Waislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam katika taarifa hii au katika hadithi hii akasema, Fa inna man asha, hakika atakaishi kwa umri mrefu, fasara ikhtilafan kathira, ataona fitna nyingi. Kwa ajili hiyo Mtume sallama akawahusia bitamasuki, washikamane na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wasairu ala darbi sahabat, na waende mwenendo walioishi nao masahaba, watamasaku bisunnati alkhulafai rashidin, na washikamane na sunna ya makhalifa waliokuwa waongofu. Fasairu ala sunna, kuishi juu ya utaratibu wa sunna ya Mtume, wa ala hadi salafi umma, na juu ya uelewa wa umma wa wema waliotangulia. Tariqu ila Allah, hii ndio njia ya kukufikisha kwa Mwenyezi Mungu, wanajah, na njia ya kuweza kukuokoa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, qad taraktukum ala albayda, nimekuacheni mahala peupe, lailuha kanahariha, mchana wake ni kama usiku wake ni kama mchana wake, la yazighu anha illa halik, hatopotoka katika njia ambayo nikukuacheni isipokuwa yule ambaye anataka kuiangamiza nafsi yake. Faman yashu minkum, atakaishi katika nyinyi kwa muda mrefu, fasara ikhtilafan kathira, ataona tofauti nyingi. Fa alaykum bima ariftum min sunnati, ni juu yenu kujilazimisha kuheshimu na kufuata mafundisho yangu niliyokupeni, wa sunnati alkhulafai rashidin, na mafundisho ya wema waliotangulia au wale waongofu almahdiyin. Adda alaiha bin nawajid, shikeni kwa meno ya magego, msiachie hata kidogo. Ng'ang'anieni mahala hapo, simameni mahala hapo, hakika mmesimama mahala palipokuwa pema, mahala palipokuwa pazuri. Ndugu zangu Waislamu, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, walillahi alhamd. Ayuha almar'atu almuslima, haya ni ujumbe kwa wakina mama wa Kiislamu. Ittaqillaha fi wajibatik, jitahidi mwanamama kumcha Mwenyezi Mungu katika majukumu yako. Wahsin ila zawjik, jaribu kuishi na mume wako kwa wema, bilushrati tayyiba, kwa mchangamano na mahusiano yaliyokuwa mazuri. Wa ila auladik, jaribu kuishi vizuri na watoto wako, bitarbiyati alislamiyati nafi'a, kwa kuwapa maelekezo na malezi ya Kiislamu ambayo yatarejesha manufaa kwako na kwa umma. Wahfadhi zawjik, mhifadhi mume wako, fi ardhihi, katika kuchunga heshima yake, wewe ndio umeibeba. Wa malihi, na pia na katika mali yake, wewe ndio msaidizi wake. Wa baitihi, na kuifanya nyumba yake kuwa kubaki na heshima ya nyumba ya kidini, nyumba ya Kiislamu, wewe ndio mwenye majukumu haya. Baba anaondoka asubuhi, wewe ndio unabaki na familia. Wa huquqi walidayhi, kipengele hichi ndio Uislamu ambacho kimepotea katika masiku haya tulionayo. Mama au mke kuchunga haki za wazazi wa mume wake, imekuwa mifarakano ni mikubwa katika familia, imepelekea watu wengi kufa bila kupata ridhaa za wazazi wao kwa sababu ya wake zao. Wameishi vibaya na wakwe zao. Baba au mama anamkasirikia mwanae, anamlani mwanae, anaharibu kizazi. Akishamlani mtoto huyu, mume wako akilaaniwa, ufahamu tayari na familia imeharibika. Kizazi alichozalisha kitapata laana hii, na wewe hutoambua chochote. Lakini mzizi wa fitna umekuwa ni wewe. Fanya ihsani wazazi hawa ili wakuombeeni kheri. Wewe ndio unaishi nao mara nyingi, wakibaki nyumbani wameshakuwa watu wazima, wewe ndio unatakiwa ufanye ihsani, kuwasaidia, kufanya wema. Mume wako anakwenda katika shughuli toka asubuhi mpaka jioni, arudi akuta wamekula, wameoga, wamebadilishwa nguo, wameokwa vizuri. Shukurani zote zinarejea kwako wewe uliofanya hili jambo lifanikiwe. Mtume anasema birru liabaikum tabirru abnaakum, wafanyieni wema wazazi wenu ili na nyinyi vitoto vyenu vije kukufanyia wema. Kama hutofanyia wema wazazi wako, ufahamu na wewe umetengeneza janga, watoto wako hawatokuthamini, hawatokuheshimu, hawatokufanyia ihsani yoyote. Ihsani yako kutoka kwa watoto wako ni ihsani yako kwa wazazi wako. Jitahidi mtaji huu uchunge sana, kanuni hii heshimu sana. Imekuwa watu wengi wanapoteza thamani, wazazi wakija nyumbani hawana thamani, wanaonekana ni warugaruga, wamefanya kazi kubwa. Wewe mwana mama ni mzazi, unaona unavyotabika na wanao usiku na mchana kwa magonjwa na karaa, mambo mbalimbali. Fahamu na mume wako akufikia hapa alikuwa na mzazi kama wewe, alijitahidi kama unavyojitahidi kwa wazazi wako, kwa watoto wako. Ndio maana ukapata mtu anaitwa mume anayekuthamini na kufanyia kila kitu. Ni kwa kuna kazi, kuna yupo mtu aliyefanya kazi. Huyu aliyefanya kazi hii anahitaji heshima, anahitaji kuthaminiwa, anahitaji kupongezwa, anahitaji kuenziwa, ili na wewe upate karama hii ya watoto, na wewe kuja kufanya nini? Kuja kukufanyia ihsani. Ndugu zangu Waislamu, tulipenda lisambulike hilo. Lakini si hivyo tu, wakariba, jamaa zake wa karibu, jirana, mahusiano mazuri na jirani, Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, idha sallat almar'atu khamsaha, atakaposali mwanamke sala zake tano kwa ukamilifu, wasamat shahraha, na akaufunga mwezi wake wa Ramadhani kwa ukamilifu, wa hafadhat farjaha, na akachunga mwili wake ukajiheshimu, wa taat zawjaha, na akamsikiliza na kumtii mume wake katika mambo ya kheri, ataambiwa kila la, ataambiwa siku ya Kiyama, udkhulu, ingia katika pepo, min ayi babin shit, mlango wowote unaotaka katika milango ile minane, chagua mlango unaoona wewe unakufaa. Pendekezo hili hapewi mtu yoyote, pendekezo hili hapewi mtu yoyote. Kapendelewa mwanamama kwamba achague mlango anaotaka. Mwanababa hana fursa hii, atachaguliwa mlango kutokana na amali zake. Kama alikuwa mfungaji sana atapelekwa Rayyan, kama alikuwa atachaguliwa. Lakini mwanamama anapewa miza maalum, upendeleo maalum kutokana na jukumu alilopewa akiwa atalisimamia sawa sawa. Kwa hiyo kina mama, jitahidini kutafuta fursa hii. Ni mambo makuu manne tu: soma, funga, swali sala zako tano, kufunga mwezi wako wa Ramadhani vizuri, ukahifadhi mwili wako kama ni kwa ajili ya mume wako, lakini pia ukamsikiliza na kumtii mume wako. Utaambiwa siku ya Kiyama, chagua mlango wa kuingilia kwenda peponi. Ndugu zangu Waislamu, wakati watu wanatapatapa, wakati kuna dhiki kubwa, wakati kuna shida kubwa, watu hawajui wataingilia wapi, watokee wapi, wewe unapewa fursa hii. Hebu thamini, hata kama leo unapelekwa Ikulu, unatangaziwa bwana, ingia mlango wote unaotaka, unajisikiaje? Sasa ni pepo ya Allah tabaraka wa taala, si majumba ya udongo ya simenti haya ya vigae. La, muasisi wake ni Allah tabaraka wa taala. Hii ni thamani kubwa wakina mama mmeipewa, lazima muijali. Na mwisho kabisa, ndugu zangu Waislamu, Allah tabaraka wa taala sharaa lana al-udhiya fi hadha al-yawm, ametengenezea sheria ya kuchinja katika siku ya leo, wa ayamu tashriq, na masiku ambayo yanafuatia baada ya hapo, na dhikri wa fi'li khairat. Katika masiku haya tunataka tufanye khairi, lakini tumtaje sana Allah tabaraka wa taala. An al-Barra ibn Azib radhiyallahu anhu, imepokelewa hadithi kutoka Barra ibn Azib, Allah amridhie, qala, anasema khatabana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yawm an-nahr, alihutubia Mtume sallallahu alayhi wasallam siku ya chinjo kama hivi, faqala, akasema inna awwala ma nabda'u bihi fi yawmina hadha, hakika jambo la mwanzo tunaloanza nalo leo katika siku yetu hii, an nusallia, tunaswali, thumma narji'u fananhar, kisha turejee makazini kwetu, majumbani kwetu, tukachinje. Faman fa'ala dhalika, yeyote atakayefanikisha kufanya hili, faqad asaba sunnatana, hakika amefanikisha, amekwenda sambamba na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fashkurullah wahmidu, tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutupa siku hii, na tumsifu Allah tabaraka wa taala ni'amihi adh-dhahira wal-batina, kwa neema zake nyingi tunazoziona na zilizokuwa siri. Waj'alu 'idakum 'ida ta'atin wa shukran, na tuifanye siku yetu ni siku ya kumtukuza Allah na kumtii Allah na kumshukuru Allah kwa kutufikisha katika masiku haya. Wala tukadiruha bidhunubi wal maasi, msitumie idi hii kwa kumwasi Allah tabaraka wa taala, lakini pia na kufanya madhambi kama wanavyofanya wengi. Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie ni wenye kukumbuka maelekezo haya na mfano wa haya. Ndugu zangu Waislamu, tumepata bahati ya leo kukutana na sikukuu mbili, Eid al-Adha, Eid ya kuchinja, wa Eid al-Usbu', na Eid ya wiki ambayo ni siku ya Ijumaa. Fa idha ijtama, sheria inasema vikikutanika vitu viwili hivi, fa inna man shahida hadha salah, aliyefanikiwa aliyeshuhudia kuswali swala hii ya nini, ya Eid, fa innahu yurakhasu lahu fi adam hudhur al-jum'a, amepewa ruhusa kitaka hawezi kuhudhuria siku ya Ijumaa au hawezi kuhudhuria Ijumaa, fala budda an yusalli adh-dhuhr, yeye akitaka tasali dhuhuri, lakini fi jamaa, asali katika jamaa. Wama raghaba, atakayetaka yashhadu al-jum'a, kushuhudia Jumaa ni haki yake, amepewa fursa asali Jumaa fi masajid al-jamia, katika msikiti ya Ijumaa. Fa hadha afdal, hili ni bora. Tuna siku mbili leo, tumeswali Eid, lakini kuna Eid nyingine tunangojea mchana. Mtu akitaka atasali Ijumaa, amesali Eid, atasali Ijumaa, atasali zake dhuhuri pamoja na jamaa nyingine, saha, ruhusa kwake kufanya hivyo. Akitaka kwenda Ijumaa sawa, na hii katika mambo bora, kwa sababu tunahitaji mazuri, aende Ijumaa, hana lawama, ruhusa imefanya nini, imetolewa. Kwa tutumie fursa hizi tunazopewa na Allah tabaraka wa taala. Mwisho kabisa tunamwomba Allah tabaraka wa taala an yaghfira lilmuslimin, awasamehe Waislamu wa kike na wa kiume, alahya minhum wal amwat, walio hai na waliokufa, innaka qaribun mujibu da'awat, hakika Mwenyezi Mungu wewe unasikiliza dua.
Rabbana irfa anna albala, Mwenyezi Mungu tuondolee mabalaa. Leo nchi imekaa katika sura mbaya, walwaba, na mitihani na majanga, magonjwa, watarra, na madhara mbalimbali, walbasa, na fitna, magomvi. Wadima alaina ni'am, tudumishie neema katika nchi yetu. Wadfa anna niqam, na tuondolee mabalaa na mitihani. Watu wangelikuwa hawako kwenye mswala, nchi kishavurugika. Watu wangelikuwa kwenye mswala wapatikane, kila mtu akajifungia ndani, sikukuu sio sikukuu tena, ni matatizo. Kwa tunaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aipe kheri nchi yetu, awaongoze na awape salama, awape fikra nzuri, awape afya iliyokuwa nzuri. Viongozi wetu wa nchi awaongoze katika kufanikisha mambo yenye kheri, lima tuhibbu wa tardha, yale ambayo Mwenyezi Mungu anaridhia na unafanya nini. Na khasabi mkubwa ambaye ndiye amshika kamba na simami za nchi, Allah ampe busara, ampe kheri, ampe hidayah, amfanye wepesi, ampe afya iliyokuwa nzuri, ampe salama. Allahumma ij'al hadha albalda amina, Mwenyezi Mungu tujalie nchi yetu kuwa yenye amani, mutmainna, yenye utulivu, sakhaan, yenye ukarimu, rakhaan, yenye raha, wasairu bilad almuslimin, na nchi nyingine za Waislamu. Leo Gaza hali yao ni ngumu, hakuna musalla, hakuna idi, hakuna furaha, hakuna chinjo, watu hawajui siku yao itaishaje, wangapi watakufa, wangapi watabaki vilema, wangapi watapoteza wazazi, watapoteza watoto, watapoteza wake. Hali ni ngumu, hali ni mbaya. Wewe leo kwenye salama, muombe Mwenyezi Mungu akudumishie salama yako, muombe Mwenyezi Mungu akufanyie nchi yako imetulia. Na yote anasababisha Mwenyezi Mungu amlani, yote anakuwa mchochezi, Mwenyezi Mungu amlani, sababu anatafuta matatizo, watoto washindwa kwenda shule, maisha yashindikane, yaharibike kama yaliharibika wenzetu. Huyu ni mtu mbaya, huyu ni mtu mwovu, hatustahili kumpongeza na kumunga mkono kwa chochote. Uislamu umekataza. Ni mtu wa kupigwa vita, akemewa kwa nguvu zote, analeta kuharibu nchi. Tunaona madhara wanayopata wenzetu, tunaona shari wanazopata wenzetu, na hata Kigoma tukichungulia hapo tunaona Kongo hali mbaya, M23 pale, Burundi hali ngumu, kila tunaona kwa macho yetu. Hali ya zuru Burundi ameona, mimi nimekwenda amenikuta, sijui tu wakina Sheikh Jafar walikwenda waliyakuta wakina Sheikh Riziki wako msikitini, waliona live matukio yanapotokea. Alafu bado kuna mtu mjinga anaona hii ameshasiba sembe yake tu kwamba haiwezekani. Mwenyezi Mungu ambatili ile mbali huko. Sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa baraka wasallam. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.